Hayo mnayoyafanya ya uhalifu hayatakaa yawasaidia. Na hapa naongea bila kupepesa macho, vijana wangu wa Nyegezi hapa, wale mnaopiga debe na mlioko barabarani, kituko cha tarehe 30 baadhi yenu mlishiriki, wala siwafichi, baadhi yenu mlishiriki, baadhi yenu mlishiriki. Mimi natamka hapa mbele kwenye ardhi hii, nimewasamehe, nimewasamehe wanangu, nimewasamehe. Natamka mbele ya ardhi hii, vijana wa Nyegezi hapa kwenye vile vijiwe vyenu mlishiriki. Natamka kutoka kwenye moyo wangu, nimewasamehe kwa wale ambao tuliwakamata, acha wale ambao walihusika kindakindaki. Wale mlioingia kwenye mkumbo tumewasamehe kwa sababu tuliwaona mlishiriki. Ninaomba niseme, kufanya kosa sio kosa, kosa kufanyaje? Kufanya kosa, kosa kufanyaje? Ninawaonya, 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 msije mkarudia tena hicho kitu. Msipo mkirudia, nataka niwaambie. Na sasa hivi nimewatuma watu wangu wako wanawapekua. Kusema ukweli, msije mkatafuta mchawi. Nitavivunja vijiwe vyote hivi, tuache stendi peke yake. Hata baadhi yenu leo mmenitumia mjumbe mkiniomba mkafanye biashara pale kwenye kupiga debe kwenye daradara, na mlishaniandikia barua yenu na nimeichukua nimempa mkurugenzi, nimemwambia tarehe 2 aniletee majibu kama mnastahili kufanya biashara au hapana. Nasema mkiendelea na hayo mnayoendelea nayo niliyoyaona tarehe 30, kwa kweli nikiwapiga marufuku msije mkashangaa. Hatuwezi kuwa na kundi la watu ambao ni wahuni, ambao watu wanakuja wahalifu, baadaye mtusaidie kuwadhibiti na nyinyi mnashiriki kwenye hayo matukio. Baadhi yenu mmeshiriki kuchoma magari, baadhi yenu mmeshiriki kuchoma vituo vya mafuta. Nimeona nije niwaambie kabisa vijana wangu wa Nyegezi na hasa wale wa kule juu, mlishiriki. Sio kwa kusimulia, kwa kuwaona mimi mwenyewe. Nilikuwa front, nimewaona mimi mwenyewe. Mbona ni hawa vijana nao waona kila siku wanakaribisha abiria? Mbona ni hawa vijana nao waona kila siku wanakimbiza watu kwenye magari? Ninawaona mwenyewe, sio kwa kusimulia. Nimeshamwambia OCD usiwakamate kwanza. Niangalie vizuri kama hao ndio niliowaona. Na nisema kabisa bila kupepesa macho, nimewasamehe wale ambao hamjakamata. Lakini narudia kuambia msirudie jambo lililotokea siku hiyo. Kwanza ni dhambi, kuchoma moto ni laana. Ni laana. Tena mkatafute mkaoshwe nyinyi. Wale mliochoma moto ndio mkatafute mababu zenu huko kwenye makaburi mkatambike. Hakuna mtu anayechoma kitu akabaki salama. Nataka niwaambieni ukweli. Tayari umeshatengeneza laana mpaka kwa kizazi chako. Maana wewe ulikuwa na nia ovu ya kulipua mji. Wewe kimila kikwetu sisi unawekwa ndani, una msiba mkubwa na hutakiwi kusogelewa na yote. Wewe huna tofauti na mtu aliyejinyonga. Kwa wale mliohusika na vitendo hivi, ruduni kwa mababu zenu wakaombeeni dua. Lakini wale ambao mnasali makanisani, kwenye misikiti, nendeni mkatubu kwa mababa askofu. Mkaombe msamaha mambo mlioyafanya. Alafu msirudie tena. Wangapi mmenielewa? Wangapi nimewasamehe na mmekubali msamaha? Wangapi hamtarudia? Nyamagana oye. Baada ya maelezo haya, asanteni sana. Mungu awabariki. Mwenyekiti.
Mama ni watoto ambao tumezaliwa kwenye nchi, hajawahi kukutana na matatizo kama haya yanayojitokeza. Na nakumbuka siku moja mama uliwahi kuja humo Nyegezi kwa tatizo la kipindi cha machinga kufukuzwa, ukanikamata ukaambia buda kijana unavuta madawa ya kulevya. Nikasema mama angejua niambie mimi ambaye maovu yanafanyika, maana mimi nimezeekea hapo kwenye machinga. Lakini mama ukaniingiza kwenye gari, kwa baadaye ukasema wewe kijana, ukaambia maaskari mwambieni andike barua kuniomba msamaha. Nikasema kweli mama, nilimkosea mamangu mzazi aliyomzaa, akamwambia mama naomba unisamee. Mama nilikosea kweli, unanikumbuka. Lakini mama kama na ulinisamee.
Ngoja na nilikusamehe.
Lakini mama watu wengine wakarudi wakasema, hey, tulikuwa tunafikiri umeenda jela. Akasema nani ampeleke mwanae jela? Niliwajibu hivyo kabisa. Lakini mama, sisi kama Wakongo wa hii stendi, kuna unafiki humu humu ndani kwa ndani, kuna uongo humu humu ndani kwa ndani. Kwa mwenye nacho anataka aonekane amnyonge wa chini ambaye hana. Sasa mimi, vijana wengi wa nchi hii tutakaguona alama ya Tanzania zirudi, nembo yako imekalia wapi? Tukukamate tujue wewe ni Mtanzania ukweli. Maana kuna watu wanajifunza Kichina siku hizi mashule. Lakini kwa hayo yote
Haya, ngoja tena, umesema vizuri, alama zirudi, tutazirudisha alama. Ngoja niwaambie alama zenyewe. Ndio maana nimesema tunaimarisha usalama. Baada hapa tutaangaliana nani ni nani.
Alama tunazo kwa waliozaliwa kuanzia miaka kama ya kwangu, tuna alama zetu sehemu fulani. Kuna wengine waliofuatia wana alama zao sehemu fulani. Kuna wengine waliofuatia hata wa sasa hivi wana alama zao. Kwa hiyo alama hazijafutika, tunazo.
Tunazo, hata mimi ninazo mama.
Tutazikagua.
Kitendo kilichoniumiza, mtu anakuambia kwamba tunamtaka rais fulani, huyu sio rais, hatumfai. Alafu unaangalia miaka yote nani anakuongoza, umezaliwa hii unamkuta ni nchi gani inaongoza, na rangi gani na tawi gani? Si ni kijani? Je, kuna tawi gani tofauti na kijani naweza kukuelekeza kwamba tunaenda kalia pale chakula rudi kwenye tawi leupe? Mama lipo. Mama, wewe ni mkuu wa wilaya, beba msalaba kutusimamia sisi tukayo imara, na sisi tutakubeba mama, tukae na wewe bega kwa bega, tukifa tunakufa na wewe.
Amina.
Jambo la mwisho mama, tukaambia mitandaoni kuna wanajeshi wametoka nchi Kenya, wengine wametoka Burundi, wamekodiwa ndio wanatuua. Je, Tanzania jeshi langu kama ile nikiangalia ni kitambaa chekundu, hawafai? Tutawachokoza sisi wenyewe na wao wataona tumewachokoza. Maana jeshi hili nchi ya Tanzania inaokoa kila mahali watu wanaofanya maovu.
Haya, sasa na hapo namjibu hapo hapo. Unasikia anavyosema majeshi yametoka Kenya, yametoka Uganda, ndio hizo propaganda nyeusi.
Sasa watu wa hivyo tukiwaka.
Sikiliza, kuwachonganisha kati ya wao na serikali kwamba watu wametoka Uganda, wametoka wapi, jeshi letu halina kazi. Ndio hizo propaganda nini? Nyeusi, akili za kuambiwa changanya. Huko tunakwenda kuwasaidia, hapo waje kutusaidia sisi. Wakati ndio kila siku tunawasaidia. Umeona hiyo hali? Haya, endelea tena.
Sasa nikajiuliza, mimi kaka zangu ni wanajeshi, kwa nini wao wamekodiwa Tanzania? Alafu mimi nikipita pale kambi nakuta jeshi nafanya mazoezi. Alafu hao wote kweli Mama Samia amewalipa kiasi gani kama huyu mama anamuonea? Sasa mimi niseme hivi mama, naitwa Chazi au Kurwa, ni chinga nauza viksi mustendi na najulikana kila mahali. Mimi nikisikia mtu anamwongelea mama vibaya, kiukweli nikimfuata mgambo akataka kunisaidia na yeye kazi hana. Ukweli ndio huo mama, sifichi. Naenda polisi, kama mtaniweka nitasema namfuata askari na kuna mtu anampondea mama hivi na hivi. Hapa askari amkamati yule mtu, kama jeshi la kibali na nguvu, tuongeze nguvu. Yangu ndio hayo mama.
Nyegezi oye! Hebu tumpigie makofi, mmemwelewa? Ameongea mambo haya. Anasema mpango mzima ni nini? Kijani. Maana yake anasema yeye alishiriki kura kupiga na wakachagua nini? Na bado ana imani na nini? Maana yake hapo anasema ana imani na CCM. Na wananchi wana imani na CCM ndio maana wameichagua, si ndio? Na akasema la pili kwamba askari hawa wa kwetu ambao tunao na tunawalipa mishahara wanafanya kazi, hawa waliofanya propaganda walikuwa na nia mbaya ya kuchonganisha serikali na jeshi lake, si ndio? Si mmemwelewa vizuri? Kwa hiyo anasema tusikubali kudanganyika, kutuchonganisha kati yetu au kumchonganisha rais na majeshi yetu. La tatu akasemaje? Akimsikia mtu anamsema mama vibaya na kufafanua muda umempungua kwa mambo makubwa aliyotufanyia Nyamagana, atamkamata na kumpeleka polisi. Sasa ameongea hoja zake vizuri na anayo haki ya kusema, kwa sababu anaona Mama Samia Nyamagana hapaswi kusema vibaya, anapaswa aseme vizuri, maana akatutendea mema. Uongo kweli? Haya, tumpigie makofi mengi. Haya, mwingine.
Naitwa David Mwakayoka. Ni mkazi wa Mkolani Nyahingi. Sasa niliposikia hii anakuja mkuu wa wilaya, niliona ni kama nimeokota nazi chini ya mwembe. Kwa hiyo nikawa nimehudhuria mapema sana hapa, nikasema nije. Kuna jambo langu kwa ufupi sana, muda umekwenda, sio rafiki. Ninafanya shughuli zangu Geita, lakini nina makazi yangu na nyumba yangu nimejenga Mkolani. Kuna kitu kimoja ambacho kimeelezewa, kila kitu kimeelezewa kuhusu habari ya amani, kwamba Libya mpaka sasa wanatamani maisha yao yarudi kama yalivyokuwa.
Lakini wamechelewa. Waingereza wanasema it is too late. Wameshachelewa. Walikuwa wanajengewa mpaka nyumba, kama alivyosema mkuu wa wilaya, wanajengewa mpaka nyumba, mpaka mahali, wanatolewa mahali ili mwanaume apate mke, lakini wakaingiziwa virus. Walivyoingiziwa virus, na Libya mnajua wana mafuta. Kwa hiyo nchi za magharibi, mimi siogopi kusema, wao wanapenda sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo walifanya masuala ya kugonganisha pale watu, mpaka sasa there is no peace Libya. Hakuna amani, kuna magofu tupu yalipojaa pale. Sasa kitu kimoja nachowaomba jamani, nafikiri mkuu wa wilaya siogopi kusema hivi kwamba kikatiba na kisheria huwa kuna maandamano ya amani, na maandamano yako kikatiba, si ndio mkuu wa wilaya? Yanaruhusiwa. Kilichopo ni kwenda kuomba kibali cha maandamano. Kama unataka kutuma ujumbe kwa serikali, kaombe kibali kwa sehemu husika. Wakikukatalia acha. Mimi naongea kwa uchungu sana. Wakikukatalia acha. Ukilazimisha utakuwa umechukua sheria mkononi. Unaingia barabarani kwa kuandamana kwa nguvu, utawasababishia, amesema mkuu wa wilaya, hata watu wengine ambao hawajahusika kuandamana wapate shida. Amesema mkuu wa wilaya, watoto watakaa ndani, wagonjwa watakaa ndani, ndani una walemavu. Maisha yetu ni kutoka nje ndio upate riski urudi ndani. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba ameongea mengi, sipendi nipoteze muda wa kikao hiki. Jambo la pili ambalo nalopenda kumuomba mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama wilaya, mheshimiwa, kuna virus moja mheshimiwa, kuna virus moja ambayo na yenyewe inaonekana kama kuhatarisha usalama wetu wa Nyahingi Mkolani. Mheshimiwa, kuna nyaraka hii hapa. Kuna nyaraka hii hapa. Jina lake sintalitaja hapa. Yuko Mkolani, ana mtandao wa kuchukua mali za watu kwa kugushi nyaraka za serikali. Mheshimiwa, ukiangalia vizuri hiyo nyaraka, hebu angalia nembo ya taifa, angalia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani ni nyaraka ya serikali. Ana mtandao wa kutengeneza nyaraka za kufoji, kuchukua mali za watu. Alafu ukimfuata zaidi anakwambia nitakupoteza. Na watu wanamuogopa. Nilikwenda kwa mkuu wa mkoa, nikaenda kwa RPC. Leo nimetoka kwa RPC, sisemi uongo, nilikutana na dada afande pale kwenye ofisi ya RPC nikamuona. Baada ya kumuona nikaagiziwa kwenda kwa RCO, nikamuona RCO akanipa utaratibu wa kwenda kwenye kituo cha afande pale. Nimekwenda pale, nimetoa taarifa, akaniambia, akanipa maelekezo aliyonipa. Kwa hiyo utaratibu huu ninaomba sasa, mkuu wa wilaya, niko chini ya miguu yako. Nimehangaika toka 2021, ni swala la ardhi. Leo hii mimi nikichukua labda sheria mkononi kuanza kupambana na huo udanganyifu na waliofanya huyo mtu, nitakuwa nakosea.
Kwa mkuu wa wilaya umefika?
Kwa mkuu wa wilaya sijafika, ndio nimesema kwamba nimeokota nazi chini ya mwembe.
Haya, sasa fanya hivi. Hilo la kwako njoo na nyaraka zako zote tarehe 4.
Ndio.
Mimi mambo yote ya ardhi ndio mwenyewe hapa.
Ndio.
Njoo nazo nyaraka zako tarehe 4 zote, walali wa kuzipata njoo.
Ndio. Ndio.
Tukae mezani tutanikuta na wataalamu.
Ndio.
Tuzipakue vizuri, lakini hizo nyaraka uambatanishe na barua.
Ndio.
Wewe unataka mimi nikusaidie nini? Sawa?
Ndio mheshimiwa.
Haya basi, haya.
Barikiwe sana mheshimiwa.
Haya, Mungu akubariki. Na huyu mtu unamfahamu anayetengeneza nyaraka kwa jina?
Barikiwe sana. Namfahamu kwa majina yake yote.
Na hapa yupo? Basi utaniandikia kwenye simu yangu.
Ndio mheshimiwa.
Namba yangu 0753 0753 wote ambao mna namba yangu, mhalifu yoyote hata hawa wabaya tunaowazungumza, 50 59 44. Ukiwa na taarifa zozote za wahalifu na wenye nia mbovu, nia ovu, wanaotaka kuhatarisha usalama, tuwasiliane. Haya, mwenyekiti.